Naam, karibu kwenye Kurunzi ya Leo. Pia kukumbusha kwenye makuu ya leo, taarifa ambazo tunazipokea muda mfupi tu ulioisha ni kwamba hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atahutubia vyombo vya habari katika ile hoteli ambayo kunaendelea mkutano wa baraza la mawaziri, na watatufahamisha kile ambacho wamekuwa wakikiangazia kutokea leo, mkutano ambao ulianza mapema leo mwendo wa saa 3 hadi hapo kesho. Kwa hiyo usijali, tutakuchukua taarifa hizo na tutakuelezea dhumuni la mkutano huu wa baraza la mawaziri. Hata hivyo, kwenye Kurunzi ya Jumatatu iliyo, mtazamaji, tunaangazia swala la mabadiliko ambayo yamekuwa yakiezekwa tangu kitambo, kwamba ni wito umekuwepo kubadilishwe mtaala wa elimu hapa nchini Kenya, na ni kana kwamba mabadiliko hayo huenda yakapatikana haraka iwezekanavyo, hasa baada ya wizara ambayo inahusika kuanzisha mchakato wa kuona kwamba kunakuwa na mageuzi katika sekta ya elimu hapa nchini Kenya. Hivyo basi leo basi niko naye mzalendo, huyu ni mwalimu katika shule ya Alliance, shule ya upili ya Alliance bila shaka, Mzalendo Tomkin Baraza. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Nashukuru sana.
Niko na bwana mmoja hapa anasema jina lake ni la Kirusi, linajulikana kama
Brezhnev Otieno.
Brezhnev. Aise, ni Kirusi chenyewe. Brezhnev, asante sana kutoka taasisi ya Twaweza ambao mko na mpango ule wa uwezo pale kusaidia masuala ya elimu. Je, kuna haja ya kubadilisha mtaala tulionao?
Mimi nafikiri iko kwa haja kubadilisha mtaala tulionao kwa sababu ya sababu mbili. Ya kwanza, mfumo wa 8-4-4 ilikuwa mfumo mzuri sana. Ulipoanzisha mwaka wa 1983, nia yake ilikuwa kupatia wanafunzi ile wanaita ile practical skills, ili wanapomaliza shule wawe na uwezo wa kujiendeleza na kujitegemea wenyewe. Lakini kile ambacho kilifanyika, somo fulani ziliweza kutolewa moja kwa moja.
Ndio.
Kwa mfano somo la kilimo, somo la kimuziki, alafu pia ile ya art and craft ilitolewa. Na kile ambacho kilifanyika, 8-4-4 ambao tuko nao sasa si vile ilinuiwa pale mwanzo. Kwa hivyo mimi nadhania ni vema hii mtaala ambao tuko nao sasa ufanyie marekebisho na mageuzi.
Aha. Aha.
Alafu swala la pili, mfumo ambao tuko nao sasa linaangazia sana mambo ya kusoma darasani na kupita mtihani.
Ndio.
Unajua kwamba wanafunzi wengine wako na taaluma mbalimbali, kwa mfano wengine ni wanamuziki, wengine wanaweza kufanya masuala ambayo yalingani na kusoma darasani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kuna wanamuziki hapa Kenya amesomea somo la engineering, lakini hawezi tumia hilo talanta, bali anaimba.
Waenda mbali, mimi nimesomea somo moja la kuchora ramani.
Lakini sasa wewe ni mtangazaji
Mimi ni mbunifu wa mijengo na kadhalika, lakini mwishowe najikuta niliamua kuingia katika utangazaji nikasomea pia.
katika aha
Haya ndio baadhi ya matatizo ambazo zinazotokea na changamoto kadhalika.
changamoto.
Mwalimu, unasikia nimesomea kazi fulani lakini sijikuti kwenye ile kazi. Je, mfumo wa 8-4-4 umeleta mambo ambayo yameleta faida mpaka sasa? Yani inaonekana labda kuna wito wa kuyaondoa, lakini je, iwapo utaondolewa, wewe ni mwalimu mpaka sasa, kuna matatizo gani yatatokea?
Ya mwanzo na mfumo ulipoanza mwaka wa 1989 ulikuwa mzuri sana.
80 huko ndio.
Ukiona yale masomo ambayo tulikuwa tunasoma kama vile sayansi kimu nyumbani, ile muziki, ile mambo na zaraa tulikuwa tunasoma katika shule za msingi, lakini ikaja ikabadilishwa mwaka wa 2006.
Arts and craft. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sasa ukiona masomo mengi sana yanalenga wanafunzi kuweza kupasi tu mtihani, sio ujuzi. Na ndio unapata watoto wengi sana shuleni wanazama tu kwenye vitabu kudurusu kupita mtihani, lakini utapata mwanafunzi amepata A katika somo la fisikia, kemia au elimu viumbe, lakini ukimpeleka mahali tuseme kama stima imeharibika, kuna tatizo fulani, hataweza kurekebisha Na alipata alama zote 84, lakini ni vizuri uweze kubadilishwa ndio waweze kupata ule ujuzi.
Ndio. Hawezi tengeza. Aha. Ndio. Aha.
Kunao wenye wanaweza kufanya vitu vizuri kama hata kutengeneza gari kama limeharibika, lakini hana ule uwezo wa kukariri, kuiga vitu kama kasuku.
Mwalimu, kidogo kidogo, Otieno, iwapo tutabadilisha mfumo huu kama walimu wanavyosema hapa, kuongezwe zile chembechembe za ambazo zitazalisha ujuzi kwa mwanafunzi, hatimaye akimaliza ana ujuzi fulani.
Aha.
Vyombo vyetu, taasisi zetu tulizonazo zina uwezo wa kuwekewa kama ni karakana za kusomea vitu kama hivyo?
Sifikiri ni shule zote tutaweka hizo karakana na vitu zinginezo.
Aha.
Ukiangalia mfumo ambao tunatarajiwa itakuwa siku za usoni, mtoto anapoingia shuleni, kwa mfano shule ya chekechea, anasomea miaka miwili. Alafu baadaye anaingia shule ya msingi miaka 6. Katika shule ya msingi anatarajia kujua zile vitu za kimsingi, kwa mfano lugha, kwa mfano hisabati na labda sayansi na zile mambo ambayo yanaweza mfanya aishi na watu Na aweze kujikimu katika jamii.
Ndio. Aha.
Anapoelekea katika shule ya ile inaitwa junior secondary, shule ya pili ambayo baada ya shule ya msingi, hapo pia anaweza kupatiwa fursa ya kutambua talanta, labda ana ile ujuzi wa kufanya teknolojia fulani.
Aha. Mhm. Mhm.
Pale tu ni kujadiliana ili mwanafunzi ajadiliane na mwalimu na wazazi, ajue kila kitu ambacho anataka kufanya maishani ni kipi.
Ndio. Nitauliza swali langu ambalo nitahitaji majibu kutoka kwenu nyote. Wewe ni mtaalamu kuhusiana na masuala ya sera za elimu na kadhalika.
Tafadhali.
Wewe ni mwalimu ambaye unatenda ile sera ambayo unaoletewa unaitekeleza. Ni kitu gani kitolewe katika mfumo tulionao na ni kitu gani kiongezwe hivi sasa ili kuboresha hali ya elimu hapa nchini Kenya?
Mimi binafsi yangu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakaririwa katika shule za upili. Mimi nafunza somo la Kiswahili na historia.
Mhm. Ndio.
Sasa tuseme kwa mfano katika somo la historia, wewe unasoma ati Vasco da Gama alikuja ule Malindi mwaka wa 1900 na 597 hivi.
Malindi kule. 180 huko. Aha.
Sasa hiyo itasaidia nini mwanafunzi? Tuweze kufunza vile vitu ambavyo vitakuja kumsaidia maishani.
Mhm.
Kama ni somo la elimu, tuseme kama kwa mfano kama ni elimu viumbe ama sayansi kimu, home science, aweze kujua upishi.
Ndio.
Mimi nakumbuka nyakati zetu tukiwa katika darasa la sita tukafunzwa kupika, kupika, kuchoma mayai.
Unanikumbusha mbali, nilijifunza kupika nikiwa shule. Aha.
Lakini sasa hizi ukiuliza utapata mwanafunzi amemaliza chuo kikuu, amesoma food and nutrition, lakini hajui kupika. Anachukua sukari anaongeza kwa kuku ati iwe tamu hivyo. Kwa hivyo tuwe na waanze kufunzwa kwanza, tuseme kama katika shule ya msingi, tuseme darasa la sita, akiingia shule ya upili awe amezamia katika pale ambapo yeye mwenyewe anajua anaweza enda vizuri, na wasije waka unaona kwa sasa inategemea sana ati mtu kama amepita mtihani ndiye inaonekana kwamba yeye ni mwerevu.
Ehe. Mhm. Ndio.
Hapana, sio kigezo cha kuweza kupima umaarufu ama uwezo wa wanafunzi.
Umaarufu, uwezo wa mwanafunzi.
Maanake tumeona watu wengi sana ambao wameendelea, ama ukienda mashinani mtu amefanya kozi kama vile diploma anafanya vizuri kuliko mwenye amefanya degree ama masters.
Aha. Degree.
Kwa hivyo uwezo wa mtu ndio utazingatiwa zaidi.
Mhm. Ndugu Otieno, ni mambo gani yatolewe katika mfumo tulionao na ni mambo gani yaweze kuingizwa? Manake wewe umekuwa ukifuatilia hizi sera za elimu sana.
Mimi naona kwanza ule mfumo wa mtihani uweze kubadilishwa. Kwa sasa kwa mfano mtihani ule wa darasa la 8 na wa kidato cha 4 ndio inatiliwa mkazo.
Aha.
Lakini unajua kwamba kuanzia darasa la kwanza kwa mfano hadi darasa la 8 kuna mtihani hii midogo midogo ambayo anafanywa darasani.
Mhm. Aha.
Lakini hachangii ile grade ya mwanafunzi anapomaliza darasa la 8.
Kwa nini mitihani iondolewe? Kwa nini iondolewe?
Sisemi iondolewe, kuna ile kwa lugha ya Kimombo inaitwa formative na summative assessment.
Aha.
Maana yake formative tunaanza kuchangia ile mitihani anayofanya polepole hadi anapofika labda darasa la 8 ama kidato cha 4.
Aha. Hiyo ni moja. Hiyo mitihani iondolewe. Kitu gani kingine labda kio?
Alafu la pili, tusisitize sana masomo ya darasani.
Aha.
Kwanza kuna ile talanta ambao wanafunzi wako nayo, kuna ile kiufundi.
Mhm. Mhm.
Wanafunzi wengine wanaweza fanya kazi ya kiufundi vizuri sana, watengeneze stuli ama watengeneze gari ama watengeneze redio katika hali ambayo hawezi funza katika ile darasa ambayo inasisitiza hali ya masomo, hawezi kaa pale.
Mhm. Mhm.
Lakini akapatiwa fursa ya kusoma kwa njia yake na mfumo imruhusu kugundua talanta na kuikuza, anaweza fanya ile kazi ya muziki katika hali ambayo inampendeza.
Mhm. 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 Naja kumalizia na wewe na njia ambayo inastahili kufuatwa, lakini tuje katika shule za upili ambazo tulizonazo, maanake ametaja mafunzo ya nje ya darasani pale kwenu na shule zingine ambazo umeona haya mafunzo yanapatikana.
Nje. Yeah. Mafunzo unapata kwanza shule nyingi za umma kama shule yangu ya Alliance.
Aha.
Napongeza kwa sababu tunaguza talanta za wanafunzi. Unaona hata wanafunzi wanaenda paka katika ngazi za kimataifa.
Kimataifa.
Kama juzi tuseme shule yangu tulikuwa na wanafunzi ambao wanacheza ule mchezo wa vikapu, basketball, wakaenda paka Jumamosi wakawa wa pili nchini Kenya nzima.
Aha.
Sasa unaona wanaendelea wanakuza talanta hivyo. Jana uliona wale wa mchezo wa raga walitoka shule za upili, shule ambazo usisitiza ukienda wengi walitoka Kakamega High School, Bungoma High School, kule shule ambazo huwa zinasisitiza talanta.
Mhm. Unazungumzia raga ya wachezaji 7 tulionayo timu eh?
Ya hiyo. Ya, unaona sasa talanta kama hizo ama hao ambao unajihusisha na michezo kama ya kuigiza hivyo.
Vizuri, vizuri. Aha.
Unaona iwapo walimu wataruhusu hawa wanafunzi waweze kuimarisha talanta zao itakuwa ni vizuri sana.
Aha.
Lakini ukienda shule nyingi sana za kibinafsi humu nchini, watoto wanafunzwa kuanzia saa 10 asubuhi hadi saa 4 usiku.
Aha. Aha.
Wao tu nia yao tu ni kutaka tu waweze kupata matokeo bora.
Hawana hata muda wapite mtihani.
Na wanafunzi hao wengi wakifika shule za wakifika vyuo vikuu au vyuo vya anuai, hawa Ishi maisha ambayo ni maangavu.
Aha. Aha. Asante sana. Kumalizia, labda ni ipi njia ambayo inastahili kufuatwa hususan kwa wizara wakati huu katika kuna ule wito kama
Vitu kadhaa tunafaa tubadilisha. Ya kwanza, tuanzishe utaalamu mapema kwa wanafunzi, ili mtoto anapokuwa ana utaalamu fulani ambaye anashughulikia na anaweza kuelewa kwa njia ya ndani, ambayo kwa kimombo inaitwa specialization. Kwa sasa hakuna. Kwa sasa ukiingia kidato cha 4 unasoma kila kitu. Unasoma kemia, unasoma fizikia, unasoma hesabu, unasoma historia ambayo alikuwa amesema. Lakini baadaye labda nia yako kwenda kufanya kosi ya udaktari.
Asante sana. Tunakwenda kwenye ulimwengu ambao unakwenda sambamba na teknolojia iliyoko hivi sasa. Je, tunakwenda sawa kama taifa kupitia Wizara ya Elimu?
Sidhani, kwa sababu ukiangalia tarakimu katika chuo kikuu, wale ambao wanafanya courses za teknolojia ni wachache sana. Kwa hivyo nia ile ya kuazimia ile Vision 2030 hatuwezi afikia tusipotilia mkazo somo ya teknolojia.
Hatuwezi afikia. Brezhnev ndio jina.
Brezhnev.
Brezhnev, jina la Kirusi. Brezhnev Otieno, asante sana kutoka Twaweza, na vile vile Mwalimu Baraza, Mzalendo Baraza, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo na
Nimeshukuru.
Shukran.
kutupa mawili matatu kuhusiana na swala hili la mtaala. Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada, tukamilisha mahojiano haya, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu mtazamaji, tutarudi hapa.
Okay.